Kupitia peji zetu za Instagram pamoja na Facebook, pia Twitter, bila kusahau tunafahamika kama Gospel Unlock. Sehemu yoyote ambapo upo sasa hivi umepewa nafasi nzuri ya kusubscribe kupitia TV yako pendwa ili uendelee kuenjoy yale mazuri ambayo gospel pia inayadondosha muda wowote ule. Na kutana na notification kengele, hiyo ndio tiketi yako ama kiingilio chako kwenye TV yako pendwa, inakufanya wewe kuwa wa kwanza kabisa kupata yale mazuri ambayo tunadropisha hapo kupitia TV yako pendwa. Alichokifanya Bibi Tanasha Donna, comment zimekuwa nyingi sana ise, na mimi nikasema ni nao ndugu zangu ambao pia wanaifuatilia vizuri Gospel Unlock, wanaweza wakawa wana mchango wao ama wana kitu ambacho pia wanacho kupitia hiki ambacho amekifanya Bibi Tanasha Donna, kwa sababu inaonekana kama yeye na Diamond Platnumz bado kuna mahusiano ambayo kiukweli yana usiri sana ndani yake, na inawezekana pia mtu mzima Nasibu Abdul Nyange Diamond Platnumz amejifunza mambo mengi sana kwenye mahusiano ambayo amekuwa nayo siku za tofauti tofauti, kwa sababu mimi naamini wewe pia ni moja kati ya watu ambao uking'atwa na nyoka siku ukiguswa na jani unashtuka, kwa sababu kunakuwa kuna vitu vingi sana ukiyakumbuka yale maumivu, naamini kuna vitu vinakuwa vinakaa sawa. So alichokifanya bibie Donna time hii, na kama pia umekuwa unafuatilia caption zake nyingi ambazo amekuwa akiweka kupitia ukurasa wake, mara nyingi kuna caption ambazo huwa anaziandika yeye mwenyewe huwa zinawaacha watu niseme sijui kama bumbuazi fulani hivi, unajua zile. So kuna maswali waga yanakuwa mengi sana, huwa watu wanajiuliza. Na pia kama ulifuatilia vipindi vya Gospel Unlock ambavyo vimepita nyuma, kuna habari ambayo pia tulikusogezea inamhusu mwenyewe Bibi Tanasha Donna ambayo aliiposti akiwa ameandika dongo fulani hivi, na nikaona maneno yamekuwa mengi sana kwamba anamwongelea Diamond Platnumz, na nikasema pia kwamba hivi ni kweli kwamba Bibi Tanasha Donna hana uhuru wa kuongea kitu chake chochote ama jambo lake lolote muda ambao yeye ana feel kama anaweza akaongea, kwa sababu akiongea mara nyingi anakuwa kama anamuongelea Diamond Platnumz. Haijalishi kama ataliongea kwa nia nzuri ama kwa nia mbaya, lakini akiongea tu huwa inaonekana kama mbona anamuongelea Diamond Platnumz. Sasa hapo ndipo maswali huaga yanakuwa mengi sana, na natamani pia kuona comment yako kupitia sehemu ya comment hapo chini. Kama unaitizama pia kupitia simu yako, basi hapo chini utaona umeandikiwa comment. Hiyo ni place kwa ajili ya wewe kuandika kile ambacho unacho. So pia natamani kuona kama je, ni kweli Bibi Tanasha Donna hana uhuru wa kuandika kile ambacho anahisi ni free kwenye maisha yake tu kwa sababu ataonekana na muongelea Diamond Platnumz. Lakini pia uniambie kama ni mbaya eti kwa Bibi Tanasha Donna kupost zile picha ambazo zinamuonyesha mwili wake na zile video ambazo pia huwa anatupostia akikata mauno, kwa sababu akifanya chochote tutasikia da wewe dada wewe Diamond Platnumz kwa sasa hana muda na wewe, so ni vema ukafanya mambo yako. Mimi naamini hizi huwa zinamkata sana, sijui lakini kwako wewe mtazamaji wa Gospel Unlock, ni kipi ambacho unakiona mpaka sasa hivi? Unaweza ukaniambia kupitia place ambayo ni ya comment hapo chini. Dropisha comment yako kwa usahihi kabisa, mimi nitaishi nayo na nitaifanyia kazi pia. So alichokifanya Bibi Tanasha Donna, mchezo ni ule ule tu, ameposti picha yake ambayo ni kali kiukweli, ukimcheki na ni bidada ambaye ameumbika bwana. So the way ambavyo anaposti picha inakuwa kama anamtafuta hivi Diamond Platnumz, so inakuwa mbaya. Ameposti picha ambayo ina maneno fulani hapo chini, lakini mwishoni amemalizia na neno ambalo amesema siku zote atabaki kuwa Doni tu, yani unajua anafahamika kama Tanasha Donna zile. So amesema ataendelea kubaki kuwa Doni hata iweje, bwana, kwa sababu maneno yanakuwa mengi sana. Sasa sijui kwa nini eti bidada Donna Tanasha kusema tu yeye still ataendelea kuwa Donna the beautiful girl. So imekuwa tatizo. Kuna watu nimeona wanatukana sana kwamba utabakije kuwa Donna na umeachana na Platnumz, lakini pia wapo ambao wanamsifu kwamba ni kweli utaendelea kuwa Don still unaweza ukapambana hata kama umebaki peke yako au upo na Diamond Platnumz, lakini inakuwa mbaya kwa sababu ameandika ni yeye tu kwa time yake. Sasa pale katikati utakuta anahusishwa sana mtu mzima Diamond Platnumz. Mimi naomba tu ya Tanasha Donna asije kufikia zile hasira za Zari kuamua kurusha madongo kwa mashabiki, kwa sababu Zari anawajua vizuri wa Bongo, aliamua kuwapiga madongo. Kuna time alisema mabando yenu ni cheap sana, na ndio maana mnapata muda mwingi sana wa kutukana watu tofauti tofauti, yani TZ kama mnashinda sana mtandaoni kwa sababu mko na cheap bundles na mnafanya kile ambacho mna feel au vipi? So Kwa mtizamo wako pia unaweza ukaniambia ni kipi ambacho unakiona kwenye hiki ambacho amekifanya Bibi Zari Zarina Hassani, na nimekwambia pia hapo chini dropisha comment yako and Gospel Unlocked pia tutaifanyia kazi vizuri. Mimi naamini kesho ni siku pia.